Kuna wale akina dada hawa wanasafiri kwenda Istanbul. Tiketi, mimi niko tu hapa na Mungu anasaidia. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Mambo freshi.
Kabisa.
Tuanze na wewe, unaitwa nani?
Naitwa Barbara Maush.
Ma?
Maush.
Spell.
Maush.
Mahush.
Maush. Ndio jina la pili.
Hiyo ni short.
Si short form.
Ni Mahush tu hivyo.
Ndio.
Na wewe dadangu?
Naitwa Magdalene Mumbi, majina yangu ya Kikweli.
Mumbi. Fadhasa na ya kikweli kabisa.
Yes. Yeah.
Karibu sana jamani kwenye studio.
Asante.
Aha, labda tuanze kabisa e-sport mmeanza lini? Kwako ulianza when? Ulijuaje huu mchezo? Ulianza, unaweza sema kwa lugha ya Kimombo?
Oh, asante sana. Mimi nilijua mchezo unachezwa kama maybe 2 months ago, 3 months, ndo tulianza kutrain kama team. Tuli come together, tulichaguliwa, tuka come together, tukaanza kutrain na tunaendelea kila siku Monday to Friday evenings.
Alafu nasafikisha sauti hapo, alafu sikika kwa ongea kwa sauti ndio tukusikie.
Oh, sawa sawa.
Hapo sawa.
Okay.
Alafu na wewe pia. Na maana nyinyi ni machampe, mna fly bana, ongea kaa champe.
Eh. Sawa.
Ba Mumbi.
Mi kucheza weza niita Bambina, kila mtu ajua Bambina kwa sababu hiyo ndo jina natumia kucheza. Huu mchezo wa esports nilianza kitambo kidogo kama 2016 hapo. Okay, nilikuwa nacheza nikiwa mtoto, tuseme hapo 2007, 2008, alafu nikaacha kucheza, alafu ndo nilipoingia campus first year 2016 ndo nikarudia mchezo.
Sasa uko campus bado unasoma?
Anshamaliza, mi nafanya kazi.
Ushamaliza. Unajenga taifa. Dadangu na wewe, 2 months sasa imekuwa aje mpaka umejoin kwa squad inaenda Istanbul?
Najenga taifa.
Mlikuwa competition ama ilikuwaje?
Si competition sana kwa sababu sisi ndio the first team ya women ya Kenya kuenda, na hata tukienda ni bado tuna represent Africa kwa sababu hakuna team ingine ya Dota 2 women Africa.
Aha. Aha. Yani 54 countries.
54 countries ni sisi tu.
Only ladies.
Only ladies.
Oh yeah, huh?
Yes.
Aha.
So tunasema kwamba si popular sana, so watu wengi hawajui vile inachezwa, so hata sisi pia tuko kwa learning process, but ni rahisi.
Aha, aha. Aha.
Ndio.
Nahisi kujua.
Ni rahisi kujua.
Hata mimi naweza jifunza nijue.
Ukijikaza utajua.
Nikijikaza. Mimi naonanga most of the time tunajua e-sport ni soka, wengi wanacheza Premier League, FIFA, World Cup, lakini naona hapa kuna utofauti kidogo kwenye mchezo, maanake wenyewe wanacheza mchezo, mimi nasema ni kama ni vibonzo. Unajua vibonzo? Cartoon hivi. So tupeleka in categories. E-sports kando na FIFA, kando na soka, e-sport ina entail other things kama gani?
Nitakwambia ambazo ninajua lakini ni nyingi zaidi, yaani siwezi kuwa nikijua ati zote. So esports, basically esports inamaanisha electronic sports, kwa wenye wajui. Electronic sports mchezo ambao unachezwa electronically kwenye video, unatumia pads kucontrol au vibonzo, nitaita vibonzo kwa sasa hivi. So kwa esports kuna games zingine nyingi kama Fortnite, sijui kama wajua Fortnite.
Nieleze nijue sasa.
Fortnite mchezo ambao uko famous zaidi. Sasa Fortnite na Dota 2 zajulikana zaidi kuliko hizo wasema.
Aha. Wazi wazi.
Ukiangalia dunia nzima Fortnite, Dota 2 zajulikana zaidi. So kuna Fortnite, Dota 2, pia kuna hiyo FIFA. FIFA hiyo ndo sasa mnajua FIFA 20, FIFA ndo 23 imefika saizi.
Aha.
Kuna eFootball, kuna Street Fighter, pia tuna timu ya Street Fighter ambayo yaenda.
Aha. Hapo oh, Street Fighter.
Ziko nyingi zaidi.
Ziko nyingi. Hebu tupeleke, maanake nitakuwa na mko na coach, kuna binti ambaye ni coach, yeye atanipeleka through.
Tuna coach.
Sasa nyinyi kwa category ambayo mnaenda Istanbul, ni category gani? Ni FIFA, ni hiyo ni Street Dota ndio mnaenda.
Ni Dota 2.
So hiyo ina entail nini in nutshell? Ina entail nini hiyo? Yenye inaanzwa aje sababu wengine hawaelewi hiyo Dota 2 hiyo ndio gani sasa?
Okay, Dota 2 vile nimesema, si haijulikani sana, si popular, lakini kuna team mbili na kila team iko na watu watano, so ni kama mnapigana, nikisema hivyo maybe unaweza elewa, lakini well, ni ngumu kueleza lakini
Jaribu.
Aha.
Wana Dota 2 ni mchezo ambao ni sijui kwa wale wanaweza linganisha League of Legends, ni kama League of Legends, ni zile Dota 2 inamaanisha defend of the ancients.
Aha. Aha.
Mna defend nini? Mna defend kama ancient yenyu. Kwa hivyo kuna timu mbili, 5 players, 5 players, alafu kuna map fulani ambao mnapatana, mna destroy zile ancients. Sasa kuna pillars, kuna towers, mnauana, Mtu akiuliwa yuweza respawn, but ile time anachukua kurespond mnaweza kuwa mna progress.
Ah.
So kuna levels. Ukianza kucheza una gain experience na points.
Aha. Ah.
Ukigain experience na points basi unakuwa mnoma zaidi, nitasema unakuwa strong zaidi.
Ah, wewe kwanza, wewe umekuja wakati ambao mwaka huu ukiangalia ulianza 2016, safari imekuwaje? Na ulijua kwamba siku moja ungefika mahali ambapo angalau unawakilisha taifa kwenye mchezo kama hiyo?
Nishajaribu, nilikuwa nimejaribu nyingine ilikuwa mbeleni ya Commonwealth, ilikuwa August Birmingham, lakini nilifungwa zaidi na mwenzangu.
Ah, ulienda Birmingham?
Sikuenda.
Ah.
Nilijaribu hiyo competition ndo niende ni represent, lakini kuna wenye ambao walienda.
Aha.
Kwa hivyo nimekuwa nikifikiria, nimekuwa nikijiambia siku moja nitaenda.
Na hatimaye imetimia.
Eh.
Ama kwa hakika ukiweka kitu unatimiza kabisa. Wewe dadangu, mara yako ya kwanza kwenda nje kuwakilisha kwa sport kama hii
Ni mara ya kwanza kuwakilisha Kenya kwa kitu yoyote.
international, unajisikiaje?
So ni nasikia inafurahisha kwa sababu mimi napenda Kenya. Na yani una feel ni kama unachangia kitu kwa nchi.
Kwa nchi bila shaka. He.
Yeah.
Na labda tunapo ni swali kwa hilo, ni competitor gani ambayo nyinyi muogopa?
So
Tuanze na wewe.
nini?
Competitor mkali sana mwenyewe mnawajuanga makompetitor na mnakuanga na role model by the way. Kwa his game wewe.
Kwa huyu
Kuna mmoja YouTuber
Ah, kwenye YouTube.
ni mnoma zaidi.
Anakupiga?
Asijacheza naye, namsikiza tu.
Hatujapatana nao.
Ah, mjapatana na wao.
Hatujapatana.
So mkienda na pia wengine wakikuja, mkienda mnatarajia nini labda kutoka huko? Kwanza mnaenda lini?
Tunaenda Disemba kuanzia tarehe 13 hadi 18 tutarudi 18, yeah.
Yeah. Sawa.
Ah, Morocco, ah, huko.
Mchezo iko kati ya 14 na 17.
Ah, safi kama kila laheri mnapoenda pia, mkiwa huko mtupatie updates.
Ah, lazima.
Na mkipigwa pia mtupatie updates.
Represent.
And represent huko kupatia news.
Yeah.
Kila laheri darao. Mimi mtakuwa mnaenda mcheza pia nitakuwa naongea na kiongozi wenu yule ambaye ni coach. Sasa yeye ananiambia yeye kama coach ana mchezo huu ana coach aje na afikie tu kama nyinyi, lakini all the best pia nyinyi mkienda kucheza pia. Na nikiita mkufunzi mkuu, kamera ni gani? Mimi hapa. Ya mkufunzi ambaye ni coach ambaye atakuwa anafanya kazi, atakuwa anazunguka hivi kukuja na kufanya kazi ambayo anafanya zaidi. Utakuwa nikimshika pia na vile vile nikimpatia sauti dadangu, kama unaweza kuja kutusaidia ku mazungumzo moja mbili tatu kabla ya.